Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo haya maalum ya upangaji wa vipaumbele na uandaaji wa mipango ya maendeleo, yaani prioritization and planning. Natoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Ikulu kwa kushirikiana vizuri na uongozi wa taasisi ya Tony Blair, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa, Taasisi ya Maendeleo ya Uingereza na wengine wote katika maandalizi ya shughuli hii muhimu. Kwa hakika nimepata faraja kubwa kwa taasisi hizi za kimataifa kuonyesha utayari wao wa dhati katika kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo. Nimekuwa nikikutana na viongozi wa taasisi hizi mara kwa mara kwa ajili ya kujadili njia bora za kuimarisha ushirikiano baina yetu. Nachukua fursa hii kutoa shukrani maalum kwa mwenyekiti wa taasisi ya Tony Blair ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza, Mheshimiwa Tony Blair, kwa kuandaa timu maalum ya wataalamu kuja kufanya kazi nasi hapa Zanzibar. Taasisi hii ina uzoefu mkubwa wa kufanya kazi na serikali mbalimbali duniani. Ni dhahiri kuwa tunaweza kujifunza mambo mengi kutokana na uzoefu walionao. Kama mnavyofahamu, serikali imeshaanza kufanyia kazi mambo mbalimbali tuliyokubaliana na viongozi wa taasisi ya Tony Blair na shirika la UNDP. Kazi kubwa ya kubaini maeneo ya vipaumbele kwa maendeleo yetu imeshafanywa kwa njia ya vikao na ziara zilizofanyika katika wizara na taasisi zetu. Kwa hivyo, utoaji wa mafunzo ulioandaliwa kwa siku 4 hizi unalenga zaidi katika kutafuta njia ya utekelezaji kwa kuzingatia vipaumbele na rasilimali zilizopo. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, nimevutiwa sana na jina la mafunzo haya ambalo ni Prioritization and Planning, kwa maana ya uwekaji wa vipaumbele na upangaji wa mipango. Kwa hakika mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi viongozi, hasa tukizingatia kwamba mahitaji ya wananchi ni mengi na rasilimali zetu ni chache. Kwa hivyo lazima tuwe na mbinu na mikakati imara ya kupanga na kuchagua kipi kianze na kipi kifuate kwa kuzingatia rasilimali zitakazokuwepo. Kama nyote mnavyofahamu, mipango yetu ya maendeleo imeelezwa vizuri katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25, mpango wa maendeleo wa Zanzibar wa mwaka 2021 hadi 2026, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, pamoja na ahadi za viongozi wakuu pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa. Mipango hiyo imejumuisha maeneo muhimu yanayopaswa kutekelezwa ili tuweze kupata maendeleo tunayoyatarajia. Hata hivyo, utekelezaji wa mipango hiyo unahitaji mbinu na mikakati imara ya kutoa vipaumbele kwa mujibu wa upatikanaji wa rasilimali na nyenzo tulizokuwa nazo kama nilivyoeleza. Sina shaka kwamba viongozi nyote mliochaguliwa kushiriki katika mafunzo haya mnaifahamu vizuri mipango yetu ya maendeleo ya kitaifa. Viongozi wa taasisi ya Tony Blair na UNDP wameshafanya kazi ya kupitia mipango yetu ya maendeleo na hivi sasa wana uwezo mkubwa kinadharia na kivitendo wa kuyahusisha mafunzo haya na mipango yetu hiyo ya maendeleo. Nafahamu kuwa walipita katika wizara zenu kukusanya taarifa na nyinyi ndio mliowapa. Sina shaka kwamba mjadala utakaoendeshwa utakuwa mzuri, kwani kila upande utakuwa unafahamu kinachozungumzwa na kujadiliwa. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, moja kati ya eneo ambalo nimeziomba taasisi hizi za Tony Blair na shirika la UNDP zitusaidie ni eneo la utekelezaji na ufuatiliaji wa mipango ya maendeleo. Nimehisi kuna haja ya kuwa na kitengo maalum ndani ya serikali Kinachoshughulikia ufuatiliaji wa utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo, yani delivery unit. Kasi yetu ya kufuatilia na kutekeleza mambo tunayoyapanga na yenye kutolewa maagizo ni ndogo sana, takriban katika ngazi zote. Hivyo naomba niwe wazi kabisa kusema kwamba bado sijaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali. Mipango inataka uharaka wa utekelezaji, inataka maamuzi ya haraka na inataka ufuatiliaji. Ni kwa sababu hii basi nimewaomba wenzetu hawa pamoja na taasisi nyingine watusaidie katika kuunda kikosi kazi maalumu chini ya Ofisi ya Rais ambacho tutakiita Delivery Unit, Presidential Delivery Unit. Kazi ya kikosi hicho itakuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maamuzi tunayoyafanya kwa pamoja. Taratibu za kiutendaji bado zimegubikwa na urasimu. Tumejenga utamaduni wa kuoneana muhali na baadhi ya sheria zetu ni za zamani kiasi kwamba hazijakidhi mahitaji, hasa pale tunapotaka kufanya maamuzi ya haraka. Mara kadhaa nimeshaagiza tuharakishe kufanya mapitio ya sheria na kuchukua hatua za kuzifanyia marekebisho kwa kupitia taasisi husika. Katika vikao vya utendaji ninavyovifanya nanyi, inabainika kwamba bado haijatekelezwa swala hili ipasavyo. Vile vile tunashindwa kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa sababu hatuna utamaduni wa kutayarisha maandiko ya miradi, hata kwa miradi ambayo mashirika ya kimataifa yanatoa misaada kwa nchi mbalimbali. Matokeo yake, taasisi zetu zimekuwa tegemezi ya fedha za bajeti. Katika kipindi hiki ambacho makusanyo yetu yameshuka kwa kasi kutokana na athari za maradhi ya Uviko 19, viongozi mmekuwa mkilalamikia au mkilalamika kuhusu kuingiziwa fedha na serikali bila ya kuja na mbinu mbadala ya kuzitafuta. Tukumbuke kwamba sisi ndio viongozi, tuna wajibu wa kuwa wabunifu katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Rai yangu ni kwamba tutumie vizuri taaluma tutakayoipata katika mafunzo haya kwa kupanga vizuri mipango yetu ya maendeleo na kuwa na njia bora ya kuitekeleza. Tuongeze ubunifu katika kupanga na kutekeleza mipango yetu kwa mujibu wa vipaumbele vyetu. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, nimefurahi kuona kwamba mafunzo haya yatatolewa katika maeneo ambayo yamepewa kipaumbele na serikali. Kama ilivyoelezwa hapa, maeneo hayo ni uchumi wa bluu, ikiwemo sekta ya utalii, miundombinu pamoja na huduma za jamii. Sekta zote zilizomo katika maeneo hayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba nyote mtashiriki kikamilifu katika mijadala iliyoandaliwa na kutoa michango mbalimbali. Nategemea kila mmoja atakuwa na ari na hamasa ya kuchota taaluma itakayotolewa katika mafunzo haya ili kwenda kuitumia katika sehemu yake ya kazi. Katika mafunzo haya naagiza kwamba kila anayepaswa kushiriki katika mafunzo haya awe anashiriki kikamilifu tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine kwa waandalizi wa mafunzo haya. Vile vile natanguliza shukrani zangu kwa watoa mada mbalimbali kwa kukubali kubeba jukumu hilo na kuwa tayari kubadilishana uzoefu na washiriki wa mafunzo haya. Natoa shukrani zangu kwa mara nyingine tena kwa taasisi ya Tony Blair na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa kutuwezesha kuandaa mafunzo haya. Kadhalika natoa shukrani kwa vyombo vya habari kwa kuwa pamoja nasi katika shughuli hii. Endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya ya kuwapa habari wananchi juu ya masuala yote muhimu kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu aijalie neema na baraka nchi yetu na atupe wepesi katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo. Na kutakieni nyote mafanikio katika kufanikisha mafunzo haya. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba mafunzo haya ya upangaji wa vipaumbele na uandaaji wa mipango ya maendeleo yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sahihi kwamba Mheshimiwa Rais ametamka kwa kinywa chake kwamba bado hajaridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mipango ya watendaji wake, na hili ni kwa namna mwenyewe anavyoona mambo yanaenda, na Mheshimiwa Rais ana kiu ya kuona kwamba wananchi wake wanapata maendeleo haraka haraka kama ambavyo aliwaahidi. Sasa sisi kama viongozi watendaji, nadhani tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamtendea haki Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba tunapanga mipango yetu kwa kuangalia matakwa ya wananchi katika maeneo yao, lakini pia kwa kuangalia rasilimali ambazo zimewazunguka wananchi. Kama tunavyojua, Zanzibar tuna rasilimali nyingi ambazo kwamba zikitumika ipasavyo zinaweza kusaidia kuleta maendeleo katika jamii zetu na kwa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunapaswa kwenda kukaa na kuangalia zile rasilimali tulizokuwa nazo na kuzipangia mikakati ambayo itakuwa ni endelevu ya kuhakikisha kwamba tunaletea maendeleo wananchi wetu. Tuko taasisi tofauti. Tuko Wizara ya Fedha, kuna Wizara ya Uwekezaji, kuna wizara zinazohusiana na masuala ya vijana. Kwa hiyo tuna wajibu sisi watendaji sasa, kila mtu kuangalia sasa, mimi wizara yangu ama taasisi yangu imejikita katika kitu gani, na baada ya kuona kwamba imejikita katika kitu gani, sasa aangalie sasa ni rasilimali gani ambazo unaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba nafikia malengo yale ambayo kwamba Mheshimiwa Rais anayataka tuyafikie katika nchi hii. Kwa hiyo sisi kubwa ni kupokea mafunzo ambayo tutayapata kwa siku hizi 4, na tutaangalia sasa na yale ambayo yanapaswa kufanywa katika taasisi zetu kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo na maelekezo mbalimbali anayoyatoa, lakini pia kwa sababu tuko katika uandaaji wa bajeti ya mwaka 2022/23, basi nadhani ni muda mwafaka ambao tunapaswa kuutumia kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho ni constructive zaidi ambacho kitalenga katika kuleta maendeleo ya wananchi.
Wengine jina lako hawakujua, mimi nakujua, akiwa utatumia wajue.
Haya, mimi naitwa Ali Salim Mata, ni ofisa mdhamini ofisi ya makamu wa pili wa Rais Pemba.
Ni kweli Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba hajaridhishwa bado na utekelezaji wa mipango yetu. Kwamba kubwa ninachokiona ni kwamba kasi ile ambayo yeye anaitaka na ambayo sio ya yeye anayotaka, hata mipango yetu ya maendeleo inataka hivyo peke yake, sio peke yake, kwamba bado ni ndogo, na tunadhani kwamba au anadhani kwamba kuna haja sasa ya kuongeza kasi. Tuna muda mfupi sana kabla ya kufikia mwaka 2025 ambapo ahadi zake ambazo ameziahidi kwa wananchi zinatakiwa ziwe zimekamilika. Na ni kweli muda umepita, mwaka mzima umepita, mambo mengi bado hayajaonekana yakiwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo kama kiongozi wetu anakuwa akituhimiza mara kwa mara kwamba jamani, naona spidi bado ni ndogo. Na sasa amefanya maamuzi kabisa kwamba hebu pengine tunahitaji msukumo zaidi. Kitendo cha kuandaa au ya kuunda timu maalum wanaita Delivery Bureau, Presidential Delivery Bureau, ni sehemu itakayomsaidia sasa katika ufuatiliaji. Ufuatiliaji ili mambo yaende haraka, kwa sababu tumezoea sisi, na lazima nikiri mimi ni mtendaji, tumezoea tunapofanya jambo lazima aweko mtu atusukume nyuma. Sasa huu ni utamaduni ambao tumekuwa tunao sisi wenyewe, hatuwezi kujisukuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hili ameliona na akaona bora atengeneze huu utaratibu, na ambao tuna matumaini makubwa, kwa sababu huu utaratibu haujafanya kazi hapa tu Zanzibar. Kuna nchi kadhaa ambazo wanatumia, na hata wenzetu wa Tanzania bara wakati fulani walianza kutumia mpango huu katika awamu ya tano, awamu ya 4. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo regularly tunatakiwa tuwe tunalifanya. Kwa hiyo si jambo geni, wenzetu dunia nyingine wanafanya, lakini tunatakiwa lazima tuwe na commitment. Bila commitment tutashindwa kufanya kazi na tukadeliver kile ambacho kinatakiwa.
Na sasa mnamwahidi nini Mheshimiwa Rais katika utekelezaji sasa?
Tunamwahidi tutatekeleza wajibu wetu, na pale ambapo tulikuwa tumeteleza tunamwomba atusamehe, isipokuwa atuongoze sasa ili tuende mbele zaidi. Pengine kulikuwa kuna sababu mbalimbali ambazo zilikuwa zimetukwaza kufanya hivyo. Wengine wanasema rasilimali fedha, wengine wanazungumzia maendeleo, yani athari za uviko 19 duniani. Sasa haya ni mambo ambayo yamezorotesha kwa kiasi fulani, Lakini na sisi tukiri kama watendaji, bado wengi wetu hatujakuwa na serious commitment. Kwa hiyo lazima tubadilike, na tunamwahidi kabisa kwamba sasa tutabadilika, na kwa niaba ya wenzangu tutabadilika na tutamsaidia kufanya kazi ili aweze kutimiza malengo yake ambayo ameahidi kwa wananchi.
Asante, kuna kilichobaki tutakwambia wananchi, maana wananchi ndio wana ambao wanampa rais stress.
Ninachotaka kusema ni kwamba juhudi za serikali hizi hazitakamilika kama wananchi wenyewe pia hawatotoa mashirikiano. Kwa mfano, serikali inajenga miundombinu ili iwawezeshe wananchi kuweza kuendeleza huduma zao na kadhalika, lakini kuna wananchi wanaharibu miundombinu. Nitatoa mifano hivi karibuni tumesikia kuna watu wasiojulikana wamekata miundombinu ya taa za barabarani. Sasa serikali imefanya, wananchi wameharibu, wasio waaminifu. Sasa wito kwangu ni kwamba hii ni jahazi ya pamoja, wote tunaelekea mwelekeo mmoja. Serikali, taasisi binafsi, wananchi, lazima tushirikiane. Tusiposhirikiana, maendeleo hayo tunayozungumza hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo huo ndio wito wangu mkubwa kwa wananchi.